Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, unajua wewe mtazamaji ndiye mheshimiwa halisi. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Finance Bill ya 2026-2027 iliweza kupitishwa katika bunge la kitaifa siku ya Alhamisi usiku. Kuna wabunge ambao hawakuhudhuria vikao vya kupitisha Finance Bill ama mswada wa pesa 2026-2027, akiwemo Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu. Sasa Ndindi Nyoro ameweza kuvamiwa mchana peupe kwa kukosa kufika katika bunge la kitaifa ili kuangusha mswada kwa sababu alikuwa anapinga mswada huo wa pesa 2026-2027. Kivipi? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati tutakapoweka kanda mpya ambayo utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha tumeweka kanda ya kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa Ndindi Nyoro amevamiwa kivipi? Unajua kulikuwa na mashambulizi hapa na pale, wale ambao walikuwa wanapinga finance bill walienda wapi? Ikamlazimisha Ndindi Nyoro akaenda katika mtandao wake wa kijamii kuomba msamaha, lakini nitakueleza kila ambacho aliandika kwa mtandao wa kijamii, kisha baadaye nitakueleza vile amevamiwa mchana peupe. Twende moja kwa moja hadi mtandao wa Ndindi Nyoro. Akaandika hivi: wadosi wa Kenya wote, I come in peace and humility. Yaani akanyenyekea tu, akasema nimekuja tu kwa amani kwenu wadosi wa Kenya. Akaendelea kusema hivi: the vote for the finance bill happened yesterday. Actually, that means he wrote this post yesterday on Friday. This is what he said. Disappointingly, I was not in the parliament. I traveled out of the country on Wednesday evening for engagements that could not have been postponed. But no explanation should absolve the blame. As for the feedback we have received from all Kenyans, we take it with humility. All the feedback will go a long way in making us better as we discharge our duties in the parliament and outside in service to the great people of Kenya. Akaenda kujitetea katika mtandao wake wa kijamii akisema alikuwa na shughuli zingine ambazo ziliweza kumlazimisha akaondoka katika taifa la Kenya siku ya Jumatano jioni, na penye alienda engagements hizo zake hazingeweza kumruhusu ili zikaweze kuahirishwa, akaenda. Sasa amevamiwa mchana peupe. Baada ya kuandika hivyo, nataka tusome vile amerushiwa mashambulizi makubwa katika mtandao wa kijamii, huku wengi wakimlaumu wakianza kusema hivi. Nataka kusoma baadhi ya yale ambayo wameandika katika mtandao wa kijamii baada ya kuchapisha habari hizo. Sasa wa kwanza anaitwa John Kabuthia. Tusikize vile aliweza kumvamia. The second Tuesday of August 2027, ensure too you are out of the country. Yaani anamwambia ya kwamba wakati wa uchaguzi ujao wa 2027 ikifika siku ya Jumanne ya pili ya mwezi wa 8 usipatikane Kenya one time. Mwingine anaitwa Clinton Baraza akaandika, how can you attend baptismal classes but miss the baptism day? Inawezekanaje uhudhurie classes za ubatizo lakini ikifika siku ya kubatizwa huonekani? Akamrushia vijembe. Mwingine anaitwa Ungaria wa Amatekula, political games, even the impeachment you were absent, so who is fooling who? Yaani alikuwa anamaanisha ya kwamba wewe Ndindi Nyoro, wakati Rigathi Gachagua alikuwa anaondolewa hukuonekana katika bunge la kitaifa, wakati walikuwa wanajadili kumuondoa hukuwa, wakati wa kupiga kura hukuwa. Sasa nani anadanganya mwingine? Twende chini kidogo tuone. Mwingine anaitwa Shadrack Koskei akaandika ya kwamba if you believe Kasongo is one term, Gonga like tukisonga mbele. Haya, twende mwingine vile aliweza kumvamia mchana peupe, anaitwa Danican Wang'ombe, akaandika, "I agree with those who call you Ruto hidden card." Kuna madai kwamba Ndindi Nyoro ni mole wa Rais William Ruto. Sasa huyu anakubaliana na madai hayo ambayo yamekuwa yakizungumzwa ni mtu wake ambaye amefichwa tu kando. Na hata kuna siku Rigathi Gachagua alisema ya kwamba kuna watu ambao wanaenda kutengeneza kawheelbarrow, lakini nika UDA, ili waseme tumeondoka UDA, lakini wako na kawheelbarrow ka UDA. Ben Yona ameandika, "If it walks like a duck." Sikiza sasa vile anamvamia. "If it walks like a duck, swims like a duck, looks like a duck, don't confuse it. If it hangs out with goats and claims it is a goat, duck it is." Kwa hivyo msamaha wake umekataliwa na kufutiliwa mbali, akwende. Najua wabunge waliopitisha mswada walikuwa 122, 40 wakakataa, ambao ni wa Wiper na wale ambao wanaunga mkono DCP. 187 akiwemo Ndindi Nyoro hawakuhudhuria kikao cha bunge kupitisha mswada huo ama kuukataa. Hawa ni wale ambao wanapiga yes, hawakuwa wanataka wafike katika bunge la kitaifa. Wakisema no wataonekana kwa mkubwa, wakisema yes wataonekana kwa Wakenya ambao wanawasubiri kwa debe 2027. So wakahepa, kumaanisha ya kwamba wanaunga mkono mswada huo kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba walihepa kuhudhuria kikao hicho kwa sababu ni kusema yes, kwa sababu wangefika pale idadi ile ya kupitisha mswada ingekosa kama hawakuwa wanawaunga mkono. Sasa wale ambao walihepa 187 ukiongeza wale ambao walipitisha 122, wao walisema yes. Wale ambao wanasemekana walipiga no 40 peke yake, nilifanya uchanganuzi, wale ndio waliweza kusimama na Wakenya wima, ama kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba watetezi wa Wakenya. Kwa hivyo msamaha wa Ndindi Nyoro umeweza kukataliwa na anasubiriwa kwa debe. Najua amekuwa akipinga serikali ya Rais William Ruto baada ya kung'atuliwa katika wadhifa ambao alikuwa anashikilia kama mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa. Amekuwa akirusha makombora Ikulu na kulaumu vile serikali inaendeshwa humu nchini na mambo ya madeni trilioni hapa na pale na vile hela zinakopwa kwa microsecond ama kwa sekunde kila siku, lakini hazionekani vile zinafanya kazi. Amekuwa akitoa mashambulizi hayo kwa Rais William Ruto, lakini imejulikana wazi huenda vile inadaiwa na baadhi ya Wakenya ni mole wa Rais William Ruto. What do you think? Je, unakubaliana ni mole wa Ruto kwa sababu ya kukosa kikao cha kupitisha finance bill ya 2026-2027? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe pale chini umeshika imeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili.